Ambazo nyinyi kama nyinyi mtaenda kuzipata au jamii kwa ujumla ambazo itaenda kupata kutokana na hii organization ambao mmeizindua leo?
Kwanza inabidi tujue kwamba home is home as long as we live with people who prefer us as one of them. Nyumba ni nyumba as long as tunaishi na watu ambao wanaichukulia kama nyumba. Sisi kama GFE tuko kama nyumba ambayo tuko creative, tuna support wenzetu, tuna support sisi wenyewe, ila tuna pia na tumedeal sana na mazingira yetu kwa ujumla.
Jos.
So moja ya faida ambayo sisi tutapata tukiwa ndani ya GFE, tunapata chance ya kuonyesha dunia ni kitu gani ambacho sisi vijana wadogo tunavyo. Lakini pia faida ambayo mazingira yatapata ni kwamba sisi kama tulivyosema tunahusiana na mazingira, teknohama pamoja na creativity kwa ujumla. Kwa hiyo tutashika mikono vijana wenzetu, tutanyanyua vijana wenzetu na tutaifanya dunia iwe ya kijani kama lengo letu.
Na hii organization yenu mnaiona wapi kwa baada ya miaka 2? Kwa sababu najua kinaanza kidogo kidogo kinakuwa, na ndio mmeanza. Baada ya miaka 2 mnaiona ikiwa wapi?
Kusema kweli GFE baada ya miaka 2 inakuja kuwa the biggest brand in Tanzania, the biggest organization in Tanzania. Sababu ukiangalia sisi ni vijana wadogo ndio tunaanza, damu yetu ndio inachemka. Na vijana wadogo kama sisi tunafanya kitu kikubwa kama kuanzisha organization kama hii pamoja na mwalimu wetu ni kitu kikubwa. So after 2 years GFE inakuja kuwa the biggest organization in Tanzania.
Ushauri kwa vijana wengine?
Ushauri kwa vijana wengine ni kwamba wasikate tamaa, wawe inspired, don't hate, be inspired. Unapoona kijana mwenzako anafanikiwa, usimchukie, kuwa inspired. Yaani kikutie moyo na wewe uje kufanya kitu kikubwa zaidi yake. Na chingine tusipende kuiga, sio kama tumeanzisha GFE basi na watu watachukua ideas ambazo ziko ndani ya GFE. Mimi nataka vijana wenzetu, sababu mimi lengo langu sisi kama GFE tuweze kufanikisha generation yetu ije kuwa successful in a positive way. Kwa hiyo wewe kijana ambaye unatuona sisi leo, sisi GFE, usiwe na ndoto ya kutuiga GFE, kuwa na ndoto ya kufanya zaidi ya GFE. Yeah.
Asante sana.
Asante pia.